Wapenzi wa soka Afrika Mashariki na Kati. Karibu.
Asante, asante sana. Kwanza naomba nitoe shukrani kwenu wanahabari. Najua leo ni siku ya Jumapili, siku ya mapumziko. Mmejitolea kuja kufika hapa, mmeacha kazi zenu, familia zenu, yaani mmenipa heshima kubwa sana na nawashukuruni sana, asanteni sana. Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Labda nianze kutoa pongezi kwa serikali yetu. Nianze kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Mama Samia Suluhu, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na serikali nzima kwa ujumla. Na pia niwapongeze waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani na wale wote ambao wamechaguliwa. Kwa hivyo kwa niaba yangu mimi binafsi na kwa niaba ya bodi ya Simba Sports Club tunawapongeza na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Lakini la pili, kwenye mkutano wa bodi sisi tuna dira, tuna shabaha na hatutaki kutoka kwenye reli. Maanake bado tunataka tutetee ubingwa wetu. Tunajua kwamba ligi ni ngumu, lakini tuna zaidi ya mechi 30 bado zimebaki. Kwa hivyo tuseme ligi bado mbichi, na tumepita kwenye misukosuko, tumekuwa na hujuma hujuma, lakini tumekuja kujua wapi tunahujumiwa, na kwenye Kiingereza tunasema kwamba tumechukua corrective actions ili hizi hujuma zisiendelee. Kwa hivyo naomba tu niwaambie wana Simba na Watanzania kwa ujumla kwamba shabaha yetu, dira yetu ni kutetea ubingwa wetu, na tutapambana mpaka mwisho, na Mungu akitujalia na akitutangulia tutafanikiwa kwenye hilo lengo. Lakini la pili, mmeona draw ya Champions League imetoka. Bado kuna kumbukumbu mbaya ya mwaka jana. Kwa hivyo mwaka huu tumejipanga vizuri zaidi. Sasa unajua kwenye Kiingereza unasema kuna pros na cons, kuna advantages na disadvantages. Kwa hii timu ya Plateau ambayo tunacheza kuna disadvantage moja kubwa kwenda Nigeria. Kwa nini Nigeria? Mnajua pale ni mara nyingine tunasema it's a wild west. Yaani wale watu ni wana wataalamu sana kwenye mambo mengi mengi ambayo yote tunayajua. Lakini advantage yetu ni kwamba tuna timu nzuri, timu ambayo ina experience, wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, wanaweza kuvumilia pressure. Lakini pia advantage ya pili pale tunaenda kucheza bila washabiki. Kwa hivyo tutacheza 11 kwa 11, na hiyo pia itatoa pressure kubwa, yani itapunguza pressure kwa wachezaji wetu wa Simba. Lakini advantage ya tatu ni kwamba mechi ya Tunisia ambayo Tanzania itacheza, CAF wameturuhusu angalau nusu ya uwanja tuweze kujaza na washabiki. Kwa hivyo advantage yetu tutakuja kumalizia nyumbani, na tutakuwa na mashabiki ambao kila mara ukiona ni kwenye historia ya Simba na Champions League, kwamba hata Madam CEO alienda pale CAF, walimwambia kwamba hakuna timu Afrika ambayo imejaza viwanja kama Simba kwenye Champions League nzima ya mwaka 2018. Kwa hivyo advantage ya tatu kwamba tutakuwa na washabiki. Kwa hivyo mimi naomba sana kwamba niwatulize wanasimba na Watanzania kwa ujumla kwamba sisi kama viongozi hatulali, tunafanya kazi asubuhi, mchana na usiku ili tukae kwenye reli, tubaki kwenye shabaha yetu, kutetea ubingwa wetu na tufanye vizuri kwenye Champions League. Hilo ilikuwa ni la tatu. La nne, kwenye usajili. Kwenye usajili kwa bahati mbaya mchezaji wetu Mbrazil Fraga ameumia na amepata kidogo long term injury. Kwa hivyo kwenye dirisha dogo hili kwa mapendekezo ya kocha tutajaribu kumtafuta a holding midfielder ambaye anaweza kuziba ile nafasi. Kwa hivyo lakini pia CAF wameruhusu wachezaji 10 tunaweza kuongeza kutokana na mazingira ya corona kwenye Afrika. Angalau hapa sisi Tanzania hatuna corona, lakini hiyo pia tutaomba TFF watupe ufumbuzi kwamba je, tunaweza kusajili wachezaji wa nje zaidi ya 10 kwa ajili ya Champions League au la. Kwa hivyo hiyo management itawaandikia na tutapata ufumbuzi au ufafanuzi kutoka Tanzania Football Federation. Ya tano, kumekuwa na kelele nyingi sana kwenye ishu ya Chama, mara Kagere, mara mchezaji huyo. Lakini sisi Simba tumejipanga. Unajua sisi hatufanyi vitu ambayo tunakuja kuja kureact. Wapi mambo yameharibika ndio tunakuja kureact. Sisi tunakuwa proactive. Kwa hivyo wanahabari wenzangu, kwamba hii Chama ameenda pengine, Chama hajaenda popote. Chama Fatia, naomba Fatia anisikilize kwa nini nimeona post yake leo, anaambia Mo Chama, Chama, Chama. Kwa hivyo Chama tumesha sign naye mkataba. Hii issue ya kwenda mambo ya Yanga sio ya ukweli. Ukweli ni kwamba Chama tumesign naye mkataba, atabaki na Simba mpaka msimu wa 2022. Kwa hiyo ana msimu nusu na miaka miwili zingine ambayo imebaki. Kwa hivyo hii hoja ya Chama tuimalize hapa. Mimi kama mwenyekiti sijawahi kuja hapa kuandisha habari niseme mambo ya rongorongo. Imeshawahi kutokea? Tumemalizana na Chama. Chama ni mchezaji halali wa Simba for the next 2.5 years. Kwa hivyo naomba wana Simba, kwa nini kila nikienda pahali Mohamed Chama asiondoke, Chama asiondoke? Kwa hivyo leo iwe rasmi. Angalau sisi wiki ijayo tutatupa mabomu zingine kutoka website yetu ya Instagram na Facebook, na mtapata habari nyingi tu mpya kwamba kuna mchezaji huyu ameondoka sijui, na yeye mtashtuka bwana amebaki bana amesign. Kwa hiyo unajua Chama ana mapenzi na Simba, na sisi wana Simba viongozi na washabiki tuna mapenzi naye, na ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye amekuwa MVP kwenye VPL, ameshinda zaidi ya tuzo 5. Kwa hivyo sisi tuliona hilo umuhimu wake. Ni mchezaji ambaye ameshafahamu mazingira na falsafa ya Simba. Kwa hivyo tumeona kwamba hatuwezi kuruhusu watu waweze kutuwai na kumsajili. Kwa hivyo issue ya Chama matter close. Chama is a Simba Sports Club player. Mimi Zaidi ya hiyo, jana kwenye bodi tumeongea mambo mengi sana, tumejipanga kwenye issues nyingi, tumekuwa na kamati mbalimbali, lakini naona siku hizi kuna mapropaganda za uongo na ukweli ambazo zinaendelea. Unajua mwisho wa yote ukweli utaonekana. Kwa nini kuna gazeti nimesoma nimeona kwamba Chama mshavaa jezi ya Yanga kabisa. Sasa unajua yani hiyo kitu ni mtu unaweza kupelekwa mahakamani kufanya hilo. Kwa hivyo tusiende na issue za rumors au issues za vitu ambavyo vinaongelewa barabarani au vinaongelewa na viongozi mbalimbali ambao labda wanajaribu kupotosha ukweli. Sisi Simba, we are a corporate organization, hatuwezi kuropoka ropoka hovyo. Siku tukisema tumesema na hilo linatokea. Kwa hiyo issue ya Chama mambo yamekwisha. Mimi sina ya ziada, labda mimi nitoe fursa kuniuliza maswali. Kuna maswali mengine nitayajibu, kuna maswali mengine sintayajibu. Lakini labda tukubaliane maswali yasizidi 10. Kwa hivyo labda tumteue labda Rabi, labda Rabi wewe
Naam, kwa majina naitwa Ali Thabit. Kwanza mimi naweza kukupongeza ndugu Mohamed Dewji Mo kwa kuweza kuwatuliza wanasimba kwa sababu walikuwa na mchecheto na presha kubwa juu ya kuhusiana na mchezaji Chama. Swali langu, inasemekana kwamba Simba mmejipanga kikamilifu kuweza kumchukua Tonombe Mukoko dirisha dogo la usajili. Ukiwa mwenyekiti wa klabu ya Simba upande wa uwekezaji, pengine hili unalizungumziaje?
Kusema ukweli, hili jambo hata kuliongelea kwenye bodi hatujaliongelea. Hili jambo ni la propaganda. Watu wameanzisha propaganda na kadhalika na kadhalika. Sisi tunarudi kwenye mfumo wetu. Kocha anasema wapi kuna mapungufu ya wachezaji na nani anamhitaji. Na kwenye kila nafasi tunajaribu kutafuta wachezaji watatu, wanne. Kwa nini? Kuna mmoja unaweza kumpata, kuna mwingine unaweza kumkosa. Kwa hivyo issue ya huyu mchezaji hatujaiongelea na hakuna taarifa rasmi ya Simba kusema kwamba huyu mchezaji tunamfuatilia au tunataka kumsajili. Kwa hivyo hilo ndio jibu boss. Yes, dadangu.
Naitwa Sada Kida, niko ITV gazeti la Nipashe na The Guardian.
Kuna tatizo pale? Sada?
Naitwa Sada Kida, ni mwandishi wa ITV Media, gazeti la Nipashe na The Guardian. Nakumbuka nitaongea nje kidogo ya hii mada,
Ndio.
nikupongeze utendaji wako mzuri, lakini pia Mo umekuwa unazungumzia Simba, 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 lakini Simba ina timu nyingi.
Ndio.
Kuna timu ya under 17, under 20 na Simba Queen. Hivi karibuni kipindi cha usajili kuna wachezaji wawili wa Simba Queen kutoka Burundi walizuiliwa kule na timu yao, na mpaka dirisha linafungwa hatujasikia taarifa yoyote kutoka kwenu. Je, hili liko vipi? Mmekubali kuachia wale wachezaji wabaki kule?
Unajua tatizo, sisi tumepata ubingwa wa ligi ya wanawake, na kwanza mikataba ya wale wachezaji ambao walitufanyikisha tupate ubingwa zilikuwa hazina haki.
Sana, yani walikuwa they were getting underpaid. Yani mtu anastahili jambo lakini alikuwa halipwi kwa kazi ambayo wamefanya, kwa kazi ambayo wamepambana na kutuletea ubingwa. Kwa hivyo kazi ya kwanza ambayo tumefanya ni kuboresha mazingira, kuboresha mishahara, kuboresha mishahara ya technical bench, ya kocha na wachezaji wote, na kusign contract extensions kwa wale wachezaji ambao tumeona ni muhimu sana. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mimi nilikuwa najua kuna Champions League ya wanawake. Sasa hapo ndipo tumewapa kazi kina Mgosi kwamba jamani, sasa kama tunaingia kwenye hii vita ya Champions League ya kina mama, basi na sisi tunataka tuwe mabingwa. Sasa tuanze kutafuta wachezaji angalau hata sio kutoka Nigeria, lakini kwenye hii kanda letu wachezaji best players ambayo tunaweza kufill gaps kwenye Simba Queens ili tuweze kusonga mbele. Lakini kwa bahati mbaya hakuna Champions League ya wanawake mwaka huu. Kwa hivyo hiyo sasa unajua bado mjue kwamba Simba ina run deficit ya bilioni 3 kila mwaka. Kwamba mimi kama mwekezaji tuseme ni ruzuku, najitolea kama mwana Simba na fill hiyo gap ya 3 billion. Umeelewa? Kwa hivyo tumeona kwamba tusiongeze gharama zaidi kuanza kuleta wachezaji kutoka nje kwenye Simba Queens, wapi hakuna Champions League. Kwa hiyo tumeona tumesita, kwa hivyo alafu baadaye tume back off kwenye hilo jambo. Lakini Simba Queens tunawapenda sana, tunawaheshimu sana, tunawathamini sana, na wapo kwenye mpango wetu wa medium term na long term vision kwa ajili ya club ya Simba. Yes sir.
Naitwa Shomari, natokea Star TV.
Yes.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, umezungumzia swala la propaganda ambayo inaendelea katika mitandao ya kijamii na umeonyesha kutofurahishwa nalo. Labda nataka kufahamu kwako wewe kwamba hizi propaganda zina faida gani katika soka la Tanzania? Inafanya tusonge mbele ama tunarudi nyuma? Japo ruma zipo katika soka, lakini hizi za Tanzania nafikiri zimekuja tofauti kabisa, maana mpaka watu wanavishana jezi.
Mzee, unajua zimefika ukomo, unajua mwisho wa yote, unajua pamoja na mapropaganda, unajua Watanzania wana akili, wanaweza kuchuja. Kwa hivyo unajua issue ya propaganda sina issue nayo, lakini unafanya propaganda kuzidisha fan base, lakini unaongea ukweli kwenye propaganda. Unaweza kutweak ule ukweli, uweke kidogo na nyama na biriani, kwa hivyo inakuwa na ladha fulani, lakini hauwezi kufanya propaganda kwenye jambo halipo alafu unalitengeneza alafu unairusha. Halipo. Chama tumemalizana naye siku nyingi, sema tulikuwa nataka tusiseme ili tumtangaze rasmi. Sasa wenzetu wanafanya propaganda, huyu tayari tayari. Kwa hivyo alafu unajua washabiki, mtu yuko Mwanza, yuko Singida, mwana Simba anaanza kupata nini, ugonjwa wa moyo. Sasa hizi propaganda za uongo ndio sikubaliani nazo, lakini ukitaka kufanya propaganda ya kuamsha au kuleta mwamko kwa washabiki, lakini una stick kwenye ukweli, hiyo propaganda mimi sina shida nayo, au kukuza brand yako au kukuza brand ya mtu binafsi kwamba bana mimi nataka nionekane ni unajua ndio mimi ndio nimefanya hilo jambo na kadhalika, sawa, lakini iwe na ukweli. Lakini watu wanatengeneza maneno. Jana nimesoma kwamba kulikuwa na Ilikuwa amerushwa na Haji, amepigwa picha na watu wa Yanga na nini na Mo na nini na, yani this is all uongo. It's all lies. Na mimi ndio hilo sikubaliani nalo. Lazima tuwe na hofu na Mungu. Kwa hiyo naona hilo nimejibu. Labda tuende hapa. Uko mrefu na nakuona.
Mimi naitwa Leonard Nyoni, natokea Star TV.
Okay.
Mwenyekiti, kocha Sven anahitaji holding midfielder. Naamini majina yamekufikia ambao wanawahitaji.
Ndio.
Labda ungetutajia ni kina nani?
Unajua nikwambie kitu kimoja kwamba hili jambo ni la siri. Kwa nini hatuwezi kuwataja? Kwa nini hapa tuko kwenye ushindani? Sio tu kwenye ushindani wa timu ambazo ziko Tanzania, lakini kwenye ushindani wa timu ya kanda hii yote. Sasa hivi unajua Simba Afrika inajulikana sana. Yaani ukiongelea mpira Tanzania, jambo la kwanza mtu anataja ni Simba. Unaelewa? Na tumeshafanya tathmini pia kwamba hii fikra ya kwamba wenzetu wana washabiki wengi na kadhalika, hiyo fikra, unajua sisi tumefanya utafiti. Unajua ukiona kwenye American elections kuna watu ambao wanaenda kufanya projections kwamba bana huyu atashinda kwa asilimia ngapi kwenye mkoa gani na kadhalika na kadhalika. Na sisi tumewatumia wataalamu. Niwaambie kwamba leo kati ya watu 10, 7 ni Simba. Lakini vizuri zaidi kizazi kijacho ambacho kinakuja, mi naona kwamba hiyo asilimia itazidi. Kwa hivyo haya mambo ni asiri, unajua tukiyataja, unajua maana yake, unajua hii ni vita. Kwa hiyo tunaanza kuingiliwa tena na timu ya AS Vita au timu ya Esperance au timu zingine. Kwa hivyo hii inafanyika kwa very very tight committee ya watu watatu wanne ambao wanahangaika na hao wachezaji na kocha. Kwa hivyo hiyo sitaweza kujibu, bosi wangu, nisamehe sana.
Labda niongeze hapo hapo kwamba umeshindwa kutaja majina, labda kocha amependekeza wachezaji wangapi, lakini swali lingine, mkataba mpya ambao kwamba mmesaini Chama, ni gharama yake ni shilingi ngapi? Kwa sababu upande wa pili wanataka kumpa milioni 500.
Milioni 500. Unajua hiyo pia, unajua sisi kuna kitu ambacho kinaitwa NDA, non disclosure. Maanake mimi na sign kama Simba a non disclosure form kwamba bana mimi sinta disclose contract yake, na yeye ana sign contract ya non disclosure kwamba yeye hata share. Kwa nini hapa mtu akifanya kosa mimi nikitaja, mi kesho Chama anaweza kunipeleka, yani anaweza kupeleka Simba mahakamani. Kwa hivyo hiyo tumesign naye, kwa hivyo hatuwezi kutamka shilingi ngapi tumemlipa na kadhalika.
Upande wa wachezaji ambao kwamba wamependekeza wangapi?
Mimi naona nimejibu hilo.
Nadhani naitwa Priva kutoka Channel 10. Swali langu ni kuhusiana na academy kwa maana ya soka la vijana. Umezungumzia baada ya Flavio kuumia mnahitaji kusajili. Klabu ya Simba mmekuwa mkitegemea zaidi kwenye kusajili katika kikosi chenu, na vilabu vingi vilivyoendelea nyakati kama hizi, anapoumia mchezaji mara nyingi wanakwenda kwenye academy. Uliwahi kuzungumzia swala la academy kwa sababu uliamini kwamba hao unaowasajili wakati fulani wanakuwa hawadeliver. Mpaka sasa mchakato ama mkakati mzima wa academy yenu umefikia wapi? Lakini pia natamani kujua wewe kama Mo, academy yako itakuja na upekee gani ambao Tanzania haupo na una matarajio gani? Unaweza ukatoa time frame kwamba kwa baada ya muda gani itafikia hapo?
Unajua kwanza, unajua tatizo kwenye Simba mara nyingine unakuwa na shabaha, lakini hapa katikati unapotea kutokana na mazingira. Unajua mshabiki wa Simba au Mtanzania, yeye Fikra yake yote Simba ishinde tu. Umesikia? Yeye afikirii mambo ya academy, afikirii mambo ya youth development, afikirii. Kwa hivyo kwanza tuna deficit issue kwamba transformation bado haijamalizika, na transformation ikimalizika tutakuwa na pesa nyingi ya kuweza kuwekeza kwenye academy. Mimi na idea yangu it's very simple kwamba tutafanya recruitment, tutamtafuta kocha mmoja mzungu ambaye tutamleta, tutamtag na kocha wanne watano wa Tanzania ambao wata build capacity naye, alafu tutakuwa na team watoto 25 chini ya umri wa miaka 12, 14, 16, 18. Alafu hao watoto tunataka tuwalete pale karibu na Bunju. Wapi? Tunataka kwanza tuwalipie. Unajua kwa nini mpira is by the way. Unajua kwenye mpira unaweza kufanyikiwa usifanyikiwe, lakini sisi tunataka tuwape elimu bure. Ndio maana sasa hivi tunaanzisha Mo Simba Foundation, na ukiona juzi tumecontribute pesa na Lions Club kufanya operation zaidi ya 100 ya mtoto wa jicho. Mnaweza kuona ni kitu kidogo, lakini imagine mzee ambaye anaona kwamba sasa anapoteza yani macho yake hawezi kuona, alafu unamfanyia operation baada ya siku mbili siku tatu anaweza kuona. Ni kitu kikubwa sana. Unajua mara nyingine sisi binadamu tunasahau kwa vitu vizuri ambavyo tunayo. Kwa hivyo tumeanza na hilo, lakini hii Mo Simba Foundation ni itakuwa mimi nitafund. Kwa nini Simba haina pesa ya kufund academy? Kwa nini tayari tuko kwenye negative budget na tayari ni mimi natoa subsidy? Kwa hivyo idea ni ku build capacity, alafu hao wachezaji wanaenda shule, lakini pia tunataka tuwawekee kwenye mazingira mazuri ya kuishi na familia. Kwenye Kiingereza tunasema paying guest. Hatutaki kwamba mtoto umweke kwenye hostel, apate ile love ya familia, aishi na familia nzuri ambayo ina utamaduni mzuri. Ni kama kwenye dini basi, kama they are going to church they go to church, kama ni msikitini wanaenda msikitini. Unajua unamjenga mtoto kikamilifu. Kwa hivyo hiyo ipo na hiyo ajenda ipo, lakini Mungu akitujalia kwenye miezi 6. Mimi nilikuwa naongea na babangu mzazi, unajua alikuwa ananiambia yeye idea yake ni kubwa zaidi, anasema kwamba tuweke kila mkoa, umeelewa? Lakini mimi nimesema kwamba hapana, tuanze, unajua it's a step by step process. Tuanze na Dar es Salaam, alafu baadaye tu move Mwanza, alafu baadaye tu move kwenye mikoa mingine. Lakini youth development program, kwa nini unaona kama wachezaji kina Ajib, kina Ndemla, kina Mkude, hao wachezaji wametoka Simba B. Tena kuna mchezaji mmoja anamsahau pia ambaye pia ametoka kwenye Simba B, ambao leo wanacheza nadhani Shabalala, sio? Miraji Athmani. Kwa hivyo sisi we believe kwamba huko mbele, unajua bado hatujaingia kwenye kuuza wachezaji. Kwa nini sasa hivi sasa mimi mtu akija akiniambia maana mimi nataka kumpa nini, nimnunue mchezaji Morrison kwa sijui dola laki ngapi. Sasa hivi mimi malengo yetu ni kujenga timu. Malengo yetu sio kupata profit au kutengeneza pesa, lakini tunataka kufika pahali wapi tuwe sustainable, alafu ndio tuingie kwamba tufanye youth development, alafu baadaye tuweze kuuza wachezaji na tupate kipato kipya kwenye hilo. Sasa mi naomba, kwa nini nimesikia Star mara mbili, kwa hiyo naomba tu balance na vyombo vingine vya habari.
Uko kutoka wapi?
Champion.
Champion. Okay, Champion, yes.
Naitwa Wilbert Mora.
Okay.
Natokea Champion.
Okay.
Ya, tunaelekea kwenye michuano ya kimataifa na maana Champions League.
Yes.
Ya, nitaka nifahamu kuhusiana na bajeti ambayo mmeipanga kama bodi. Maana nafahamu kwamba michuano mikubwa msimu uliopita mmefika kwenye hatua ambayo sio nzuri. Kwa hiyo nifahamu kwamba bajeti mmetenga kiasi gani.
Budget kwanza, hiyo budget kwanza, unajua sisi tukifanya budget ya mwaka mzima hatuingizi budget ya Champions League. Champions League na budget yake yenyewe. Kwa hivyo tumetenga budget, pesa ya kutosha. Kwa nini? Unajua pale Nigeria logistics is a nightmare. Kwa hivyo unaweza kuingia na ndege ya Kenya Airways au Ethiopian pale Lagos, lakini sasa Lagos mpaka ufike kwao lazima tupate ma private jets. Unajua wewe hatuwezi kusafiri na barabara. Kwa hivyo there's enough money that is kept aside kwamba bana Simba itapata comfort na tutawa take care kwamba budget ya kuenda motisha itakwepo, motisha hapa itakwepo. Kwa hivyo hayo yote yamekaa vizuri.
Kwa maana swala la motisha, maana kutakuwa kuna utofauti maana kati ya mechi za zinazochezwa Tanzania, Dar es Salaam nazungumzia na za nje ama
Hapana, tutatoa motisha. Yani hata kwa nini ni point tatu ni point tatu brother. Unajua ukienda hauwezi kusema kwamba nitatoa motisha milioni 1 huku alafu hapa nikupe milioni 2. Sasa pale unaenda kupigwa mabao alafu hapa unakuja kushinda kidogo, haina faida. Kwa hiyo motisha itakuwa sawa.
labda kidogo niongezee tu la mwisho hapo hapo, nafikiri swala la budget. Tunakwenda kwenye usajili wa dirisha dogo nafikiri na kama ulivyozungumza awali na Kafa umetoa ratiba kwamba umeongeza idadi ya wachezaji kufikia 10.
Ndio.
Labda napo nataka nifahamu labda mshatenga budget kama bodi kwamba pesa mliwasili.
Haina shida, budget haina shida. Kwa nini? Unajua hii mambo ya usajili kwanza haiko kwenye budget yetu. Kwa nini? Simba hatuna pesa. Kwa hivyo majukumu ya kutoa hiyo pesa ni ya kwangu. Kwa hivyo mimi nimewaambia kwamba pateni ufafanuzi, pateni mwongozo kutoka TFF. Je, wakituruhusu basi tutafute wachezaji watatu wanne tuongeze. Unatoka wapi bosi?
Mimi natoka Clouds.
Clouds, okay, Clouds, very nice.
Ya, mimi naitwa Jacob. Nina maswali mawili au matatu. La kwanza nataka kufahamu mchakato wa mabadiliko umefikia wapi na kitu gani ambacho kinakwamisha.
Kinakwamisha.
Swali langu la pili ni kuhusiana na kuna kipindi ulifanya press conference hapa ukatuambia kwamba una maplani kuleta kifaa ambacho kitapima wachezaji katika ufanyaji wa mazoezi ili kuangalia uwezo wake na maendeleo yake. Sijafahamu.
Nitaanza na la pili. Vifaa vimeshaingia, vifaa vinatumika.
La mwisho, ile malizie la mwisho.
Okay, sorry, sorry, sorry.
La mwisho ni kuhusiana na kama wiki moja wiki mbili hivi tulisikia kuna aliyekuwa afisa wenu zamani Mbaga kwamba alikamatwa, lakini pia tukaja tukasikia Senzo Mbatha naye ambaye alishawahi kufanya kazi Simba naye pia alikamatwa, lakini issue nzima ilikuwa ni issue ya kupanga matokeo. Labda hiyo tungesikia kutoka kwako, neno gani labda mnalo, maana tumeona kama shirikisho nao wamelikalia kimya. Kwa hiyo tunataka labda tusikie kutoka kwenu nyie.
Kwa kwanza swali la kwako la kwanza ilikuwa ni nini?
Swala la kwanza ilikuwa ni mchakato wa mabadiliko umefikia wapi na nini kinakwamisha.
Mchakato, La pili
La pili ilikuwa vifaa.
vifaa. Sasa nianze na vifaa. Vifaa tumelipia zaidi ya euro sijui elfu kumi na ngapi. Vifaa viko hapa vinatumika tayari. Na unajua statistics inafanyika kwamba tunaweza kumonitor kwamba mchezaji anavyojituma, pumzi yake, oxygen level yake, heart resting rate yake na kadhalika. Kwa hivyo hiyo tayari iko kwenye implementation. Kusema kwamba tujaitolea ufafanuzi because this is part and parcel of the secrecy of the club, la kwanza. La pili, mchakato boss. Mchakato huko FCC, fair competition. Sisi kama Simba tumemaliza kutoa documents zote Na tunaongojea kwamba wao watupe go ahead, na ndio tunangojea hilo. Kwa hivyo haiko mikononi mwetu, iko mikononi mwa FCC, na kwa kuwa hii ni mara ya kwanza kwenye historia ya Afrika Mashariki na Kati kwamba club ambaye inatoka kwenye a members club inakuwa transformed, kunakuwa na shareholding structure. Na unajua hiyo pia inanipa ugumu. Kwa nini mimi nishawahi kusema kwamba wale wanachama ambao wana kadi halali kwamba watapata hisa bure, na hiyo hisa sio hela ndogo. Hisa ya 400,000 500,000 inaweza kufika. Kwani ukienda kuchukua thamani ya Simba ni bilioni 41 leo. Kama mimi nawekeza bilioni 20 kwa asilimia 49, nafika bilioni 41. Sasa bilioni 41 tumesema kwamba tutawapa hisa asilimia 10 bure, ni bilioni 4. Bilioni 4 ukifanya mahesabu na kwenye hili ndugu yetu Hashim alikuwa anaanza kuharibu. Kwa nini mtu leo mtu ana kadi yake, alafu unajua we kwa nguvu zako, kwa ubavu wako unasema kwamba bana hii kadi hapana, kwamba bana hapa lazima hebu tunifanyie fanyie jambo, halafu ujanja ujanja ndio ta kuorodhesha. Sasa hiyo sio haki boss. Kila mwana Simba ambaye ni mwanachama lazima atapewa haki yake. Kwa hivyo hiyo inaniweka kwanza kwenye ugumu fulani. Kwanza transformation imekuwa blocked, yani haiendi mbele, na nimekuwa mvumilivu. Leo nikwambie kitu moja, leo unaingia kwenye biashara na mtu bana, niuzie nyumba, miaka 3 bado mambo hayaendi, huku mimi naendelea kujitolea. Lazima unafika ukomo, sio? Lakini kwa hivyo na hiyo pia naomba press muichukulie. Kwa nini? Unajua leo Simba ikifanya transformation, mi najua kesho na Yanga watafanya transformation, na wao wakifanya transformation na timu zingine zitafanya transformation, mpira wa Tanzania utakuwa boss, because football needs investment. Umeelewa? Kwa hivyo hili ni la pili. Hii issue ya Bwana Senzo na Mbaga na kuna jamaa mmoja ambaye ni Omari, unajua hili jambo liko polisi, na sisi kama Simba we are cooperating with them kutoa muono wetu na vitu ambavyo tumenasa na yote yako documented, connection zipo, lakini yote hayo tumefikisha kwenye vyombo vya dola. Kwa hiyo sasa mimi leo kutamka jambo, mi naona kwamba sitawatendea haki vyombo vya dola, au nitakuwa natoa dira yangu mimi binafsi ambayo sio haki. Kwa hivyo hao watu kuna tuhuma, basi tungojee vyombo vya dola vifanye kazi yao, na tuna confidence nao kwamba watafanya kazi kwa haki, na tutapata mwisho wa jambo hilo.
Sorry. Mimi naitwa Mtema, natokea Ipo TV. Nilikuwa na swali moja kwako mwenyekiti. Umesema katika klabu ambayo inazungumzwa sana au klabu maarufu ukienda popote pale Afrika, Simba number 1. Sasa mashabiki wengi sana mtaani, mashabiki wa Simba mara nyingi utakuta wanakaa wanadiscuss swala moja tu. Tumeona mara nyingi sana unaenda Europe, unaenda kutembelea klabu kubwa tu. Mwenyekiti kama mwenyekiti, kwa nini usikopi mifano mizuri sana kutoka kule unakotembelea kwenye upande mzima wa mikataba? Tumeona katika mikataba mingi sana hapa nchini Tanzania, mikataba ni finyu. Yaani mchezaji kama Morrison au Chama au Miquissone, hawa ni masuperstar wa klabu. Unajua katika kila timu kuna star. Tumeona Ulaya Mchezaji star lazima apewe mkataba mnono, mkataba mkubwa. Kwa nini Simba isiwape mkataba? Kwa mfano kama Chama, tumeona sasa hivi umesema Chama amesaini mkataba wa miaka 2. Why Chama asingesaini mkataba wa miaka 4? Kwa nini pia? Kwa sababu tumeona watani walikuja walianza chokochoko kwa Chama. Tunapoelekea sasa watahamia kwa Miquissone. Kutokana, mimi nadhani kutokana na mfumo wa mikataba finyu. Kwa nini mwenyekiti?
Tuwe na mkutano mmoja jamani, tuwe na mkutano mmoja.
Kwa nini mwenyekiti wachezaji wa Simba wasipewe mkataba mrefu?
Sasa amemgusia Miquissone na nitamalizia pale. Miquissone tumemsign mkataba wa miaka 3.5. Na kuna wachezaji Simba wamepata, kwanza haijawahi kutokea kwa huu mfumo nimekuja kubadilisha mimi, kwamba mchezaji ambaye tunampenda, ambaye ni mdogo, ambaye ana shabaha kubwa na Simba, tunamsaini zaidi ya miaka 2 na tumeanzisha hilo. Leo Miquissone ana mkataba zaidi ya miaka 3.5, miaka 4. Kwa hiyo kelele tena sijui Miquissone ataenda wapi wapi. It's not true. He's got a contract with Simba. Maana boss. Kwa hivyo tunaenda, tuko pamoja. Fikra yako nzuri, lakini na sisi pia tukiona kwamba unajua mchezaji unaweza kumnunua alafu baadaye anaweza kuumia au labda performance yake imeshuka. Kwa hiyo unaweza, you have to balance, umeelewa? Lakini tuko kwenye mwenendo huo huo kama wa kwako. Asante.
Mwenyekiti, mimi na maswali mawili.
Yes. Sawa.
Naitwa Imani Makongoro, natokea Mwananchi.
Okay. Okay.
Wakati tunaanza umezungumzia ulifika sehemu ya kwanza ukasema una issue ya Chama na Kagere, na kumekuwa kuna maneno mengi kweli mtaani kuhusiana na Kagere, pengine mara ameomba kuondoka, mara vipi. Ukweli ukoje katika issue ya Kagere? Na ututoe kwenye hizo tetesi ambazo tunazisikia huko. Na la pili,
Mimi nikwambie kitu moja. Ndio.
wakati tunaanza ulizungumzia kuhusiana na issue ya kuomba TFF ili muweze kuongezewa wachezaji wa kigeni kwenye ligi ya mabingwa. Labda kwa upande wenu Simba, mnaamini mkipata idadi ya wachezaji wangapi wa kigeni kwenye ligi ya mabingwa mtafanya vizuri?
Kwa hivyo CAF wamesema 10, lakini sisi labda tutaongeza mmoja ambaye tunamhitaji immediately kwenye dirisha dogo, lakini tuko tayari kuongeza 3, 4, 5. Unajua nyinyi next week, tulieni next week, sio mbali. Unajua nisiharibu nini ladha ya tunajenga sisi mitandao yetu ili angalau huko mbele na sisi tuweze kuvuna na kupata income stream, unajua. Kwa hivyo tuachie hawa wenzetu, lakini unajua nini, Simba is very smart my dear, very smart bana. Unajua tunaona mbali, eh? Kwa hiyo imefika hiyo.
Ungetudokeza kidogo tu labda hiyo next week tusubirie kitu gani?
Next week naona Jumanne, Jumatano tutaanza kutangaza wachezaji ambao wamesign na nini na nini. Kwa hiyo mtapata habari zote. Sijui saa 7, saa 8 mtachagua nini muda wenu. Okay, naona la tumemaliza. Last question, last question.
Nadhani utakuwa umefuatilia katika mitandao ya kijamii, ndugu Hans Poppe amekuwa akitrendi sana kuhusiana na mwenendo mzima wa wachezaji wa klabu ya Simba. Natamani kujua katika bodi hili mmelijadili na mmefikia wapi. Amekuwa akilaumu wachezaji wanacheza chini ya kiwango na ana wasiwasi kwamba hata matokeo ya timu yanachangiwa na hao wachezaji kwa namna moja ama nyingine.
Unajua kwanza tumekubaliana kwamba hakuna board member ambaye ataruhusiwa kuongea na press, na kama akiruhusiwa itakuwa kwa idhini ya mwenyekiti. Kwa hivyo Hans Poppe hataongea. Kama mimi nikimruhusu akaongee jambo, tutakubaliana akaongee jambo gani. Kwa hivyo hilo ambacho amesema tuyaache, sisi tusonge mbele. Kwa hivyo mimi nawashukuru, naomba tena niwashukuru pia Azam na vyombo vyote hapa, kuna ITV, kuna Champion, kuna Mwanaspoti, kuna Bingwa, Kuna Star TV, kuna ITV, lakini kwa kuwa Azam tuko live, mi naomba nikupe na wewe labda kama utakuwa na swali, kwa nini sitakutendea haki? Kwa nini wewe ni dada yangu na mimi nakupenda sana na mimi napenda Azam sana. Kwa nini Azam mnatufurahisha, mnaonyesha haki iko wapi? Ndio hiyo ndio inanifurahisha sana. Na hata kama sisi tunashindwa mamechi, lakini tunaona wapi kuna dhulma, wapi kuna haki. Na hilo jambo lazima nimpongeze sana Abubakar, nimempongeza na wapongezeni nyinyi, muendeleni kuwa analyze hawa ambao wanachezesha, ambao wanafanya makosa. Kuna kuwa na makosa ya binadamu, lakini unajua pale kuna live hapa hapa kuna tatizo. Kwa hivyo nawashukuru sana kwa hilo Azam TV. Kwa hivyo labda nikuachie na wewe kabla unakuwa na swali alafu tumalize.
Mimi nikushukuru sana mwenyekiti kwa niaba ya CEO Mr. Dastan Tido Mhando kwa pongezi hizo, lakini na kwa niaba ya group ya Said Salum Bakhresa tunashukuru sana, na hilo ni deni. Ukipongezwa ina maana unatakiwa kuongeza jitihada kubwa kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwaletea kilicho bora. Kikubwa tu kama partners wenu tuendelee kuomba zaidi ushirikiano kutoka kwenu, kwa sababu kidogo ukiangalia kwa sasa ushirikiano kidogo umepungua kutoka Simba, jambo ambalo limepelekea wakati mwingine hata watu wanaweza kuona kama Yanga tunaibeba sana.
Yes. Umepungua.
Ni kwa sababu unatoa ushirikiano, ukitaka kuingia club kufanya kitu utaomba utakwenda vizuri, ukitaka kuona uongozi utaomba utakwenda vizuri, lakini kidogo kwenu mkuu, tuzidi kuomba kwamba ushirikiano.
Unajua kwenye lile department tumekuwa na tatizo kidogo na tunajaribu kujirekebisha, na moja ya ajenda ambayo ilikuwepo jana kwenye bodi ilikuwa ni hilo, lakini kwa sasa mimi nitamwachia CEO ahangaike na hilo, wapi kutakuwa na, yani tunajaribu kumalizana na issue zetu wenyewe ndani kwa ndani, lakini Barbara, nakuomba sana nini ushirikiane na vyombo na Azam TV, lakini vyombo vyote vya habari.
Yeah.
So mwenyekiti, hapo kidogo mimi natokea Champion. Nataka nigusie hapo hapo kwa CEO. Baadhi wengine anakuwa ana support sana, lakini kuna wengine anakuwa support. Unaweza kumpigia simu akwambia nitumie message text WhatsApp, una text WhatsApp, piga simu apokee, lakini kuna wengine anazungumza nao media nyingine. Kwa kama alivyozungumza hapo dada yangu Timzo, hatu ushirikiano kote, kama anakataa akasizungumze kote, muongea tu si sawa.
Hapana, hapana, hapana. Mimi CEO mimi mbele yenu namwambia kwamba atoe ushirikiano na vyombo vya habari vyote. Labda unajua nani CEO unafanya kazi moja kwamba unajua ana majukumu mengi. Kuna watu wengi pale wamefukuzwa fukuzwa, wamekuwa depleted na staff, kuna pressure kubwa juu yake. Kwa hiyo tumhurumie kwa hilo la kwanza. Alafu hatujawahi kupata CEO mwanamke, yani hii ni historia yenyewe. Kwa hiyo na pia sisi kama wanahabari tujaribu kushirikiana naye na kumsaidia, lakini CEO unajua unaweza kupanga haya matatizo tutayatatua, I promise. Tunajua kuna matatizo na tumeya highlight na tutayatatua, I promise to you. Lakini CEO please, unajua maybe once in a week you should have a meeting with everybody, they get an equal chance, instead of kurespond moja kurespond mwingine, mwingine amrespond. Kwa hiyo inaonekana kwamba haki haipo pale. Na sisi ni watu wa haki bana, tunamwogopa Mwenyezi Mungu. Nawashukuru ni jamani. Simba nguvu moja.
Mwenyekiti akihitimisha hivyo akisema Simba nguvu moja. Mengi amezungumza kuhusiana na mambo ya Mukoko Tonombe. Watu wa Yanga mmesikia, mkae kwa amani, wala Simba haihusiki na lolote juu ya Mukoko Tonombe. Naamini hapo akina Allen Charles mlipo tutakuwa mmefurahi juu ya hilo. Lakini akizungumzia swala la Chama, akisema kwamba wana Simba mambo safi kabisa, kila kitu kiko sawa, ameshapewa mkataba, kwa hiyo ni mchezaji wenu. Lakini kuelekea katika michuano ya kimataifa wako tayari, wamejipanga, mambo yanakwenda vizuri. Basi nikutakieni Jumapili njema na uendelee kutazama Azam TV.
Hakuna.